Nairobi.
Safari za ndege katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta zimeathirika hii leo kufuatia mgomo uliotangazwa na chama cha wafanyikazi wa sekta ya anga KAWU. Mamlaka ya viwanja vya ndege nchini imethibitisha kuwepo kwa ucheleweshaji wa baadhi ya safari, huku shirika la ndege la Kenya Airways likiwaonya abiria kuangalia ratiba mpya ya safari zao kabla ya kuelekea uwanjani. Mwanahabari wetu Haman Kamariki na taarifa zaidi.
Hali ya sintofahamu ilishuhudiwa katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA.
Solidarity forever.
Baada ya wafanyikazi chini ya mwavuli wa Kenya Aviation Workers Union kutangaza mgomo kufuatia kile wanachosema ni kutokubaliana na mwajiri wao, mamlaka ya usafiri wa anga KCAA.
We want to advise those who are planning to travel through Jomo Kenyatta Airport or to any parts of our country by air that those services may not be available.
Ndiema pia ameionya serikali dhidi ya kutumia nguvu za polisi kukabiliana na mgomo huo, akidai kuwa maafisa wa GSU wamepelekwa katika baadhi ya viwanja vya ndege.
The situation has been made worse by the decision to deploy the GSU, the police officers at the airport. As we speak, we have the GSU officers manning the entry points and the exit points at JKIA.
Mmoja wa wafanyikazi akizungumza nasi amesema wamekuwa wakilalamika kwa muda mrefu bila kusikizwa.
We've tried in the past to engage, but the same has not been fruitful due to various reasons arising mostly from our management. And we want to tell the country that whatever it is that is happening right now is actually not a strike orchestrated by the staff, but by the very management that runs this our entity.
Katika taarifa yake, mamlaka ya viwanja vya ndege imesema tayari imeanzisha mipango ya dharura kukabiliana na hali hiyo, huku ikisisitiza kuwa usalama na uendeshaji wa viwanja vya ndege unaendelea kuwa kipaumbele. Kwa upande wake, Kenya Airways imethibitisha kuwepo kwa ucheleweshaji wa safari na kuonya abiria kuangalia ratiba zao kabla ya kuelekea uwanjani.
Jambo, welcome to Jomo Kenyatta International Airport.
Tulipozuru uwanja huo, baadhi ya wasafiri waliagizwa kubadilisha safari zao baada ya kushindwa kusafiri leo kutokana na hali hiyo. Hata hivyo, wachache walionekana wakikaguliwa kabla ya kuelekezwa katika sehemu ya kuabiri ndege, huku baadhi ya waliowasili kutoka nje ya nchi wakionekana wakiingia katika uwanja huo. Haman Kamariki, KTN.
Wakazi wa Eldama Ravine, kaunti ya Baringo, wamefanya maandamano ya amani.